Tokea mtumishi wake Samueli akamwambia, utamlilia Sauli mpaka lini? Nenda Bethlehemu kwa Jese ukanipakie mtumishi wangu ambaye moyo wake ameuelekeza kwangu, ukampake mafuta, ukamtawaze kama mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akauliza, nitendaje huko na ilhali kunaye tayari mfalme? Akaambiwa, nenda ukaseme kuwa umeenda kutoa sadaka zako, halafu ukifika pale mimi Mungu nitakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anachaguliwa mfalme Daudi apakwe mafuta ili hali bado ni mtoto mdogo. Anasema nimejichagulia mtumishi wangu ambaye moyo wake ameuelekeza kwangu. Hawa walichaguliwa si eti kwa sababu walikuwa ni watu ambao ni wa kuonekana. Hawa waliochaguliwa si eti walikuwa ni watu ambao wako na fedha. Hawa watu ambao wamechaguliwa siku ya leo kama wachungaji mahali hapa, si eti walikuwa na elimu ama walikuwa na maumbile mazuri, yanakivala vivu na manyauvala viatu. Walichaguliwa sababu Mungu ndiye ajuaye mioyo ya wanadamu. Anasema mimi Mungu siangalii maumbile ya nje, ninaangalia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu unaweza mkamdanganya kwa kupiga luku, unaweza kumdanganya kwa kuongea, lakini Mungu huwa huwezi ukamdanganya, sababu huwa anaangalia moyo. Moyo wa hawa watu mimi sijui ukoje, lakini Mungu akiwa juu mbinguni vilimpendeza na akasema kuwa hawa ni watumishi wangu nimewachagua, wapakeni mafuta, nimeangalia mioyo yao, wanaweza kubeba kusudi langu ndani yao. Pigia Mungu makofi. Si eti wako wakamilifu. Hata mimi ninenaye mahali hapa siko mkamilifu, niko na mashaka yangu, lakini Mungu aliangalia moyo, ndio ndiposa akaniweka mahali hapa. Hata wao hawako wakamilifu, ni wanadamu wa kawaida, lakini mioyo yao Mungu aliangalia akasema hii inanitafuta.